Nafikiri tumekwisha kuona bwana dili la Jumaa Shaban ambaye tayari limeshakwisha kuweza kukamilika. Kwa hiyo zile tetesi zilikuwa zikizungumzwa, tulikuwa tukizizungumza hapa, hatimaye mambo yamekuwa yale yaliyokuwa yakizungumzwa yamekuwa kweli. Tetesi zinaruhusiwa, kwa hiyo wakati mwingine yanatimia yale ambayo yanakuwa yanazungumzwa. Sasa zipo pia tetesi kuhusiana na Heritier Makambo kuweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga. Hii ni miongoni mwa taarifa kwenye tetesi ambayo inaendelea kukua na kuendelea kuwa gumzo na kuzungumzwa pia, na huenda jambo hili liko serious kwa kipindi hiki kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuweza kuzipata zikihusisha kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kurejea. Wanasema bwana, kikubwa Yanga waache ubahili wa kusubiria mchezaji hadi mkataba wake utakapomalizika. Uzuri mchezaji mwenyewe ameonyesha nia kubwa ya kutaka kurejea kuichezea Yanga. Kikubwa Yanga waache ubahili wa kusubiria mchezaji hadi mkataba wake utakapomalizika. Uzuri mchezaji mwenyewe ameonyesha nia kubwa ya kutaka kurejea kuichezea Yanga. Haya, hiyo ni taarifa kuhusiana na bwana Heritier Makambo, na nimekufahamisha kwamba miongoni mwa tetesi kwenye yale yanayozungumzwa sasa hivi, Heritier Makambo amekuwa pia kwenye vichwa vya habari. Anazungumziwa kuhusiana na yeye kuweza kurejea tena katika kikosi hicho cha Yanga mara baada ya kukosa nafasi katika kikosi cha Horoya AC ya nchini Guinea, huku kitajwa kitita cha shilingi milioni 100 ili kuweza kumrejesha mchezaji huyo katika maskani yake hiyo ya zamani, nazungumzia Jangwani. Karibu sana, hapa ni Voice Kitaa TV, nyumbani kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kusubscribe basi utakuwa miongoni mwa atakayefikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Taarifa mpya sasa bwana ni kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya hiyo ya Yanga Bwana Mwinyi Zahera amewaambia mabosi wa timu hiyo kuwa kama wana fedha mkononi fasta anakamilisha dili la usajili la mshambuliaji wa Horoya AC ya nchini Guinea, namzungumzia Heritier Makambo, ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa Horoya ukubali kumwachia mshambuliaji huyo wa dau la shilingi milioni 100 ili wavunje naye mkataba wa mwaka mmoja ambao ameubakisha kwa hivi sasa. Yani mkataba haujaisha ila umebaki mwaka mmoja. Kwa hiyo ofa aliyoitoa ni milioni 100. Kama Yanga watatoa basi watakubali kuweza kumwachia Makambo ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga na ni kati ya washambuliaji wanaotajwa kutua kujiunga na timu hiyo katika msimu ujao. Yani hili dili linaonekana linaenda kuweza kukamilika kama ambavyo mengine yamewahi kuweza kukamilishwa. Kwa hiyo Makambo kwenye vichwa vya habari na kwenye tetesi ameendelea kuweza kuwa gumzo zaidi. Kwa mujibu wa Zahera, yuko tayari kuweza kuwapambania Yanga ili wafanikishe usajili wa Makambo kama watakuwa na fedha mkononi za kusitisha mkataba wake wa mwaka mmoja ambao ameubakisha ndani ya timu ambayo inamiliki kwa sasa au kwenye timu ambayo yuko nao mkataba. Zahera bwana ameweka wazi na kusema kuwa wanachotakiwa kufanya Yanga ni kuhakikisha wanavunja mkataba wa mshambuliaji huyo kwa dau ambalo wametajiwa kabla ya klabu nyingine kuweza kuingilia kati usajili huo. Chelewa chelewa ile utakuta mwana si wako. Ameongeza kuwa hakuna asiyefahamu uwezo wa Makambo katika kufunga mabao, hivyo Yanga ni lazima waingie gharama katika kutoa fedha ili wavunje mkataba wake. Yanga lazima waingie gharama katika kuweza kutoa hizo fedha kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba na mchezaji huyo. Kama nilivyomtoa kumuuza, anasema hivyo, kama nilivyomtoa kumuuza Horoya ndio nitakavyofanikisha kumrejesha Yanga. Hivyo ni lazima waingie gharama za kununua mkataba wake wa mwaka mmoja ambao ameweza kubakiwa nao, au mkataba wa mwaka mmoja ambao umebakiwa wa Heritier Makambo na klabu hiyo ya Horoya. Na anasema kikubwa Yanga waache ubahili wa kusubiria mchezaji hadi mkataba wake utakapomalizika. Uzuri mchezaji mwenyewe ameonyesha nia kubwa ya kutaka kurejea kuichezea Yanga. Wao wanachotakiwa wawe na pesa mkononi, baada ya hapo waniachie mimi kila kitu, nisimamie usajili wake na kuhakikishia nitamleta Makambo. Ndivyo ambavyo bwana Mwinyi Zahera Papa amewahakikishia wana Jangwani. Kwa bwana sapa sijaelewa Makambo na Mwinyi Zahera, au ndio hilo alikuwa anasema kwamba Zahera ndiye wakala wa Makambo. Inawezekana ikawa ndiyo yeye bwana ambaye anasimamia masuala mazima ya mchezaji huyo, kwa sababu yeye ndiye ambaye alimuuza wakati akiwa kocha wa Yanga, alimuuza kwenda kule Horoya, na hivi sasa kwa mujibu wa taarifa zinaeleza kwamba yuko tayari kama ambavyo alimtoa, basi yuko tayari kuweza kumrejesha vile vile. Cha msingi ni mkwanja tu ambao unatakiwa kuweza kuwekwa mezani ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kuwasaidia Jangwani. Na juzi niliuliza vipi Makambo nafasi yake bado ipo ndani ya kikosi cha Yanga? Maoni ya watu wengi sana walikubali kwamba bwana Heritier Makambo bado ana nafasi ya kuweza kucheza ndani ya Yanga, na wanasema kwamba pengo lake mpaka leo halijapata mtu wa kuweza kuliziba, au hajapatikana mtu ambaye ana kiwango angalau hata cha kumfikia Heritier Makambo kwa sababu ya kile ambacho alikifanya wakati yupo ndani ya klabu hiyo ya Jangwani. Kwa hiyo tusubiri tuone. Kinatajwa kitita cha shilingi milioni 100 kwa Yanga. Nafikiri hizo sio fedha nyingi sana kwa sababu ya sajili ambazo wameshakwisha kuweza kuzifanya zilizopita. Kwa hiyo sio pesa nyingi sana kwao. Ukichangia pia wadhamini GSM wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali. Big up sana kwa Chaku Boy Official. Chaku Boy Official, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Pia Haruna Koni, big up sana kwako. Nimeona maoni yako. Asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia pia. Abibu Bakari, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu big up nyingine kwa Mbaruku Abdul Kadir, Mbaruku Abdul Kadir, big up sana kwako bwana. Alafu pia big up kwa William Baringwa, big up sana kwako William Barigwa. Sawa, William Barigwa, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Maoni yako yaache, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kila siku na kila wakati. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, nikwambie hapa ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo. Basi jiunge tu kwa kusubscribe.